Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 na ya 37 hadi ya 43. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohani, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo na manabii wote humshuhudia ya kwamba jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 1 hadi ya 4. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka tuile. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka ile karamu ye Aliyejitoa sadaka ya Pasaka, Wakristo wamtolee sadaka ya sifa. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu ye na tuimbe Mwana kondoo amewakomboa kondoo, Kristo asiye na dhambi, amewapatanisha na Baba watu wenye dhambi. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu ye na tuimbe haleluya. Mauti na uzima vimeshindana ajabu, kuwa uzima aliyekufa atawala mzima. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu ye na tuimbe.
Niliona kaburi la Kristo mzima na utukufu wa mwenye aliyefufuka. Kristo Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile kalamuye na tuimbe haleluya. Mashahidi ni malaika, leso ya uso na mavazi. Kristo tumaini langu kafufuka, atawatangulia Galile. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile kalamuye na tuimbe haleluya. Twajua Kristo amefufuka kweli katika wafu. Ewe mfalme hurumie. Amina, haleluya. Kristo.
Bwana awe Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Mwinjili Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, akashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwapo kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana wajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Injili ya Bwana.